Yaumu Arafa ni siku ambayo kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitia khairat, nafahat, barakat ndani yake. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha ndani ya siku ya Arafa kwamba madhambi yetu, makosa yetu, kila shida zetu zaondoka katika siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuinua mikono yako juu ikiwa wataka khairi za dunia na khairi za akhira, ukiwatakia watoto wako khairi, ukiwatakia ahli yako khairi, inua siku kama hiyo mikono yako juu, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume atuambia katika hadithi, khairu du'a du'a yawmi Arafa, bora ya dua ambayo kwamba utaiomba ni hiyo siku ya Arafa. Ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubarikie katika mali yako, katika umri wako, katika afya zako, Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubarikia katika hizo vitu vyako zote, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia khairi dunya wal akhirah. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atuambia, ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi abdan min an-nar min yawmi Arafa. Hakuna siku ambayo kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaziwacha hizi shingo hori na moto kolko siku ya Arafa, yashinda hata siku za Ramadhani hii siku ya Arafa. Kwa hivyo ndio waambiwa, akhi alhabib, ukhti alfadila, usipoteze dakika zako katika siku ya Arafa, usipoteze masaa yako, usiende huku na huku, bal mlekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo wako shikamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inua mikono yako juu, omba dua za dunia na omba dua za akhira, omba Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubarikie katika kila kitu chako, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubarikia dunia wa ukhra. Jaribu kumfurahisha mtu na wewe upate kufurahika. Jaribu kufunga hiyo siku ya Arafa isikupite na alhal wewe hukufunga. Dhambi za miaka miwili utafutiwa, dhambi za miaka miwili utafutiwa. Na hakuna mtu mbaya kuliko mtu ambao kwamba amepitiwa na siku ya Arafa atadhani kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hajafuta dhambi zake. Sufyan Ath-Thawri al-Imam ameulizwa na mwanafunzi wake Al-Mubarak, ameulizwa, alipomuuliza amwambia, man aswa'u nnasi yawmu Arafa, nani mbaya watu katika siku ya Arafa? Al-Imam Ath-Thawri, Sufyan Ath-Thawri akamjibu akamwambia, aswa'u nnas yawmu Arafa, yule mbaya siku ya Arafa ni yule mtu ambao kwamba jua itamingilia na yeye atadhani kama makosa yake hayakufutwa. Kwa sababu hiyo amali zetu ni kubwa, madhambi yetu ni mengi. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufutie madhambi yetu yote. Amin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.